I want to address the Luo Nation. Number one, it's very unfortunate kwamba there is some characters within the Luo Nation ambao wanaona kwamba Raila Odinga's opinion is always the best. It is very wrong kwamba, and this makes me beg the question, vitu imefanyika kwa Peter Salasya leo. A section of the Luo Nation attacking an honorable member of parliament simply because he's calling out Raila Odinga for the things Raila Odinga is doing. It is not lost on us kwamba the Luo Nation, are they fighting for liberation or what are they fighting for one house? Because the thing is this, in wakati ya Jaramogi, Luo Nation was with Kenyatta, lakini wakati Jaramogi alikosana na Kenyatta, Luo Nation wakaona Kenyatta ni mbaya. Moi alikuwa mtu mbaya, lakini wakati Raila alijoin Moi, Moi akakuwa mtu mzuri. Kibaki akakuwa mtu mbaya, lakini wakati Raila alijoin Kibaki, Kibaki akakuwa mtu mzuri. Uhuru Kenyatta was a drunk man. That is what the Luos were telling us. That's what Raila was telling us. When he joined him, Uhuru became my brother. William Ruto wamekuwa wakimuita mwizi, makanga mwizi wakati alikuwa deputy president. Wakati Raila amemjoin amekuwa mzuri. Luo Nation, you have to be orderly. You have to remember what you are really fighting for. Mnapigania the Oginga family or are you fighting for liberation? It's not lost on us. Wamalwa Kijana was attacked by the same Luos in Thika Stadium wakati alikuwa anajaribu kufight for liberation ya hii nchi. We are angry because what a section of the Luo people are doing it wrongly. I don't know if I have to call, because haiwezekani kwamba wale Wajaluo walichukia Kenyatta ndio wale Wajaluo wako saizi. Wale Wajaluo walipiga Wamalwa Kijana Thika Stadium ndio wale Wajaluo wako. In fact, personally, while at the University of Nairobi, tunnel yenye Lower State House Road tunnel yenye na connect hall 4 na hall 10, I was equally attacked. Today I still bear a scar on my body of a dagger that was meant for my belly, nikahepa ikanikata kando. Na Luos, Luo Nation, we are tired. Muamue, mnataka Raila ama mnataka kuliberate the country called Kenya? Why the hell do you attack Raila, PK Salasya? A person who's been fighting for us. He stood with us. Amepambana na sisi to the core. When the rest of your people were bought to support finance bill, PK stood with the people. Wakati watu wenu wamedanganywa wakaenda wakaimpeach Rigathi Gachagua. We know very well the role of a deputy president is an assistant. Not even a deputy, an assistant when it comes to administration. Rigathi Gachagua calls no shot within the country. Lakini wakati wana impeach Rigathi Gachagua, wanaacha William Ruto. You people, you are beating drums of war. Na hamjui, we have supported Raila Odinga for the longest time. We even almost abandoned Wamalwa Kijana because of Raila Odinga. You people cannot appreciate. I remember in 2012, wakati Musalia alisimama sasa akasema pia yeye mwenyewe wants to run for president. You people did the same to him. I am angry. The Luhya nation is equally becoming angry. You cannot attack a young leader like that simply because he's calling out Raila Odinga. Raila Odinga should tell us, alisema Uhuru Kenyatta ni mbaya, Uhuru Kenyatta akakuwa mzuri. Akasema Kibaki ni mbaya, Kibaki akakuwa mzuri. Alisema Moi ni mbaya, Moi akakuwa mzuri. He's been telling us how Ruto is the worst president ever. Saizi Ruto ni mzuri. To the extent the Luo nation can come together, attack a leader because he's going to support. In the same stadium mna attack PK Salasya, that very same stadium is chanting Ruto must go, Ruto must go, Ruto must. How can a stadium be chanting Ruto must go na nyinyi mnapiga Salasya ambaye anasema kwamba William Ruto's policies are degrading this nation. William Ruto's policies are derailing this nation. Abductions are not stopping. Those are the things Raila PK is calling out. Raila wenu ameenda kulala na William Ruto kwa kitanda moja, then you dare attack our own leader. The rest of the Luo nation, if it's a section of your people behaving like that, it means this behavior has been carried on and on and on. Because the same Luos who attacked, as I've said, who attacked Wamalwa are not the same Luos who've now attacked Peter Kaliro Salasya.
Every sane person must condemn the brutal attack on MP Salasya in Nyayo Stadium yesterday. That's a very barbaric act yenye inafaa tuachane nayo kama wananchi wa Kenya. Ni aibu sana watu wa ODM, unachukua mkono yako unapiga mbunge. Wewe hata hiyo simu yenyewe umebeba ni ya mkopa, bado unalipa, saa zingine hata inafungwa. Kitu unaweza afford ni chang'aa na bangi na sigara, alafu unaenda kuishi maslums huko. Ukija unapiga mbunge mwenye anatengeza sheria bungeni, ati unasema ati heshimu baba. Raila ni baba yako? Is Raila your father? Wewe mwenyewe babako umemwacha vijijini huko, ujui hata kama alikunywa chai asubuhi.
Analalia mattress imeisha kama ulimi ya ng'ombe. Last time ulitumia babako hata 500, unajua ni lini? Alafu unachukua mkono wako unapiga mbunge, an MP, member of parliament. Wewe una akili wewe? Watu wa ODM natumika kama robots, attack dogs. Nyinyi vipi? Mbwa ndio mwenyewe anaenda naye msituni kuwinda, akishashika sungura ama ameshika swara, mwenyewe anachukua hiyo swara yote anaenda nayo nyumbani, anapika vizuri, alafu anamtupia mifupa huko. That is how Raila Odinga is using you. When are you going to wake up? Unachukua mkono yako hiyo unapiga mbunge, MP. Na labda hata wewe hukuwa prefect ukiwa shuleni, unapigaje kiongozi? Nyinyi ni mara ngapi mmetusi viongozi wengine na wafuasi wao washawahi kuja kuwapiga? Wacheni upuzi bana. Salasya is simply telling Raila the truth. Ukweli. When did telling each other the truth become a sin? Ati hapana tusi baba, kwani baba yeye ni Mungu? Kuna siku Mungu, God forbid, kuna siku Mungu atakuja kumchukua huyo baba, mtafanya nini? What will you do? We've seen great men going to the sand. Mandela asai yuko chini. Great men. Wewe unakuja kupiga mtu hapa ati when are you going to stop idolizing Raila Odinga and wake up from this zombism kutumika? Unapigaje mbunge surely? Alafu ukitoka hapo unaenda kulala slums. Na una expect huyo mbunge kesho apeleke mswada bungeni akusaidia wewe, na wewe ndio wa kwanza kubeba mkono wako unampiga ati heshimu baba. Baba mwenyewe, Raila mwenyewe anajiheshimu kweli? Raila angekuwa anajiheshimu asingeingia kwa hii government. Ye mwenyewe amejikosea heshima. Wakenya wakimkosea heshima, mnyamaze. Watu wa ODM, grow up, mature. Mwache hooliganism.
Kuna majamaa walikuwa wanapiga Salasya jana pale Nyayo Stadium. Unajua mimi kwanza nilifikiri, unajua Salasya yeye ni mtu fani, anaweza sema anything. So unajua mimi nilifikiri ni kama alikuja alafu akasema yeye ana support Gabon ipige Harambee Stars. Ndio wasa wakamchangamkia. Kumbe hata haikuwa story. Kumbe story ilikuwa walikuwa wanamtandika wakimwambia sijui respect Raila, respect Ruto. Surely. Unajua mimi sina miaka mingi, lakini ile kidogo niko nayo nimeishi kujua heshima huwa ilazimishwi. Mimi nimeishi kujua heshima ni kitu wewe mwenyewe unajiundia, wewe mwenyewe unajiundia heshima, ndio watu wengine wanakuheshimu. Sasa imefika hii ya kupiga mtu ndio awaheshimu. Imefika hapo unapiga mtu akuheshimu, which means there is nothing honorable about you. Ukiona unalazimisha mtu akuheshimu, inamaanisha wewe mwenyewe haustahili hiyo heshima. So wale mavijana walikuwa wanafanyia hiyo kitu, sidhani kama walienda shule. Sidhani kama hata wamesoma, because huwezi enda kupiga mtu aheshimu mtu mwingine. Inamaanisha huyu mtu mwenye aheshimiwi hana heshima yoyote. Inamaanisha hata yeye mwenyewe hadeserve heshima yoyote, because angekuwa ana deserve, you don't have to force mtu mwingine amheshimu, ingekuja tu automatically, automatically. So tuache kufanya vitu ni kama za manyani tu. Unajua vitu vingi mnafanya ni kama nyani. Yaani mnafanya vitu kama watu hata hawafikiri. Like yeyote aliinua mkono kupiga Salasya, hiyo she is not thinking kabisa. Huyo hata ni mtu, hata ukifuatilia ni mtu hata he has lost his life kabisa, hana maisha, hana maisha totally, hana maisha.
So because Salasya doesn't support that old mzee, mnampiga stadium. Ah, you people, you people, you people are stupid. Kila mtu akona uhuru kusupport mwenye anataka. Eh? Me, I am a Luo na I can support Raila with the reasons. So haimaanishi mpaka nikuwe pande yenu. Hmm? And Salasya should sue those people. Wewe unasuma Salasya na hauna mbele wala nyuma. That guy is a mbunge hata kama ataenda one term. Hmm? He's an MP. Si lazima mtu asupport Raila. Si lazima. Mimi I can't support him. Eh? Hamfanyi poa. And those goons, mkishikwa msipige nduru hapa. Mkishikwa mpigizwe kwa masubaru hapa msipige nduru. Si kila mtu support Raila bana. We can support that guy. Eh? Hapana. You should style up, guys. Ah.
Lakini Wajaluo, Mungu nisamehe, lakini mimi kama kuongea ukweli ni makosa, Mungu nichome. Mungu mimi nichome. Kama kusema ukweli, kama kukumbusha mtu kenye anafanya ni mbaya, itakuwa ni dhambi mbele yako Mwenyezi Mungu. Mimi wakati Mungu unachoma watu, nichome tu kwa sababu Nilisimama kando na nikasema lazima niambie jamii yangu ukweli. Wajaluo mlikosea Mungu nini? Na Wajaluo hata kama ni uchawi, ni nani aliwaroga? Mnapigia Peter Salasya nini? Peter Salasya ni mbunge sijui wa wapi, ni Mumias ama ni wapi? Juu amekuja Nyayo Stadium. Wewe kwanza unaishi Kibera, kwa nyumba ya matope, kwa nyumba ya mabati, hauna choo, hauna maji, hauna stima. Na Salasya, just like me, a Kikuyu, a Luhya, a Kisii, a Masai and any other Kenyan wenye tushaona ujanja za Raila, alikuwa ameambia tu Raila one simple thing, that Raila politically, for the first time in the history of our country, the people are against you, the people cannot subscribe to your ideologies, policies, and Raila, you cannot give direction. You have come out as a conman. Raila Odinga, you have come out as a person who never, you were never, Raila Odinga was never fighting for reforms. Wajaluo, mimi nakumbuka hapo Ukambani, sijui ilikuwa Machakos ama wapi, kuna wakati ODM ilikuwa na function hapo, mbunge wa Lang'ata Jalango akaattend, lakini kwa sababu kina Jalango na kina Tom Ojienda na Wajaluo wengine walienda wakaambia William Ruto, rais ni wewe umechaguliwa na hatuna rais mwingine isipokuwa wewe. Sisi tutafanya kazi na wewe, mradi ukipeleka maendeleo kwingine ukumbuke mpaka watu wetu. Jalango alipigwa kwa hiyo meeting, akatolewa kwa nguvu, na Raila Odinga alikuwa hapo. In fact, Raila Odinga was laughing and saying, mfukuzeni kabisa, riembeuru kabisa. Jalango alitoka. Leo Raila ako wapi? Ako State House. State House yenye mlipiga Jalango na viongozi wengine wa Jaluo kina Eliud Owalo juu ya kukua karibu na William Ruto. Leo Raila Odinga ni advisor wa William Ruto. Leo Raila Odinga mahali Ruto anapanga programs, Raila anamwambia fanya hii, fanya ile. Hamwaibiki kwa kupiga Jalango kwa kufanya tu kenye Raila Odinga bado angefanya. Hamwaibiki kwa kukashifu, kukejeli na kutusi kina Eliud Owalo kwa sababu ya kusupport rais mwenye Raila Odinga alikuwa anatamani kusupport. Leo hii mnapiga Salasya. Salasya anaishi kwa nyumba mzuri. Peter Salasya anaishi nyumba mzuri, anaendesha gari mzuri. Wewe unaenda Nyayo Stadium kubeba kiti upige nayo PK Salasya na unarudi kulala kwa nyumba ya mabati, unarudi kulala kwa nyumba ya matope. Hata fare ya kutoka Nyayo Stadium kurudi kwako hauna, utadandia labda lori ama upande matatu changu vuna utishie watu ulipi juu umevaa jezi ya Gor Mahia. Wajaluo, acha siasa ya fujo ilifanya mkaogopwa na Wakikuyu, mkaogopwa na Waluya, mmeogopwa na Wakisii. Kila kabila inaogopa Mjaluo juu ya fujo. Watu wengi, viongozi wengi, nyinyi Wajaluo, juzi juzi hapa Jimmy Wanjigi akaambia Raila Odinga, kama wewe ni mwanademokrasia, nataka ujitokeze, mimi na wewe tuende nomination ya ODM, usimame na nisimame, wananchi waamue ni nani ata contest against William Ruto 2022. Mkatolewa Kibera, mkatolewa Kariobangi, mkatolewa Mathare. Wajaluo mlipiga Jimmy Wanjigi vibaya sana hapa Kasarani Stadium, akaokolewa na raia wenye roho mzuri na maaskari. Wajaluo, nyinyi itakuwa tu mahali watu wanatumia akili, mahali watu wanakuja kujiuliza maswali, nyinyi mnakuja na mawe, marungu na mapanga. Watoto wetu Wajaluo, mbona nyinyi mnatumikanga tu kwa kupiga watu na viti, kupiga watu na rungu, kupiga watu na mawe kwa sababu ya Raila Odinga? Ni Mjaluo mgani akienda kwa duka ananunua unga cheap, sukari cheap? Ni Mjaluo mgani akienda kwa rental analipa rent cheap? Ni Mjaluo mgani akipanda gari analipa cheap? Mimi nawaambia, na mimi ni wenyu, mimi kwetu ni Siaya. Opiyo Wandayi ananijua, hata tukikutana ananiita na jina yangu. Mimi we interact with these leaders, lakini unajua usikuwe tu mtu unafuata mtu kama ng'ombe ama unafuata mtu kama punda. Muna sawa, mko kwa serikali. Opiyo Wandayi alikuwa mbunge wa Ugunja constituency. Sidindi soko inakaa aje? Ugunja soko inakaa aje? Huko ushago si kuna mabarabara hata mvua ikinyesha zifuatiki, na kuna madaraja hata mvua ikinyesha ziwezi fuatika. Raila Odinga ameisha. Raila Odinga ameisha. Raila Odinga, na mkitaka kujua Raila Odinga ameisha, hata sahii William Ruto aseme anaenda one term na aseme 2027 anasimamisha Raila, Raila anaweza akakuja namba 3 ama namba 5. Unajua, msikuwe watu wengine follow, Politics of policies, ideologies and development. Judge mtu na Kenya alisema vis-a-vis Kenya anafanya. Peter Salasya amekuja tu kwa kiwanja kuona mpira, hajaongea siasa, lakini juu Aladwa na kina Sakaja na wabunge wengine wa Nairobi Wajaluo wamewalipia fare ya kwenda Nyayo Stadium, mnapiga Peter Salasya. Sawa, umepiga Peter Salasya, akapigia demu yako simu moja, anamdinya bila condom. Na wewe na blanketi yako imetoboka, boxer yako imetoboka, eh? Hata unajua, sikizeni mtu kama Omosh, Omosh one hour. Omosh one hour amekuwa speaker mpaka at the end of the day akakuja akajua mtoto wa maskini ukitaka vizuri mtumie kwa vita, lakini mahali unapanga kazi, mahali unapanga pesa, mahali unapanga maendeleo, chukua mtoto wako, mtoto wa rafiki yako, ama mtoto wa tajiri mwenzako. Usichukue mtoto wa maskini, juu mtoto wa maskini akipata maarifa atakuwa tisho kwa watoto wenyu Wajaluo. Wachaneni na siasa mbaya. Nyinyi, constitution imepatia kila mtu right, na hii right si exclusive tu pekee ati ni ya Wajaka. Mungu awasamee, vitu mnafanya ni mbaya sana. Ati ukiona Mjaluo unaona mawe, ukiona Mjaluo unaona panga, ukiona Mjaluo amekalia kiti, unajua ukimwambia Raila is not a good man, hiyo kiti inakuwa tool. Angalieni siasa zenyu chafu.
PK Salasya, hiyo siasa unataka kueneza hiyo ya division, wachana nayo. Wale watu wenye walikuwa Nyayo Stadium, kwani wote walikuwa Wajaluo? Bwana Raila Amolo Odinga ako na wafuasi kutoka Mombasa mpaka Busia. Sasa huwezi tuambia ati wenye walikuvuruga Nyayo walikuwa Wajaluo. Hiyo unataka kudivide Waluya na Wajaluo, na uachane na hiyo siasa. Bwana wewe wakati huwa unavuruga waheshimiwa, si watu tumenyamaza tu, tunaongeanga. Ukipiga ule MCA kofi, tulikuwa tumetulia tu. Eh? Sasa we time yako ikifika ya kusalimiwa unapiga piga kelele hapo ukitaka kujaribu kudivide watu. Wewe wacha mchezo. Na wewe ujue jina ya Raila Amolo Odinga ukiendelea kucheza nayo, salamu bado ni hiyo hiyo tu.